Haleluya, mtu wa Mungu, kwa dakika chache sana, kwa kadri ya nafasi na wingi na ukuu wa fadhili zake Mungu ambazo ametubariki nazo na kutusaidia, nikujie tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa mwaka huu, kujie na title ya utabiri bora na wa maana zaidi, wanaweza ukajitabiria mwenyewe mwaka 2023.
Undekile palungalangala wawo, undekile palwala we wawo, undekile baba mulukali mwikemo,
Utabiri wa kweli, utabiri usiodanganya. Nikwambie tu jambo moja ya kwamba kuwa na wokovu, kutembea katika njia za Mungu, tembea katika kanuni za Mungu bila kujalisha utaonekaneje, jamii, watu watakuheshimu, watakudharau, lakini kuokoka, kubeba haki, kubeba usafi, mawazo masafi, njia safi, maneno masafi, matendo masafi ni jambo la maana na la tija kuliko vitu vingine vyote duniani.
undekile mkina kitali wawa, undekile pandekani wawa, undekile witengele wawa, pakati pangalamu kamabore baba, undekile witengele wawe.
Yako maisha watu wanaoishi nje na Mungu wanaweza wakaona kwa namna moja au nyingine ni kama wameula, wamefanikiwa, wanakula ujana, wanakula bata na kauli nyingine nyingi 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 zinazoendana au kufanana na hizo. Lakini uhalisia na ukweli wa mwanadamu na asili yake si kwamba kweli wanakula bata au wanakula ujana au ndio wako vizuri na hali bora zaidi.
Umenitelekeza nyikani Baba, umenitelekeza jangwani, umeniacha katikati ya jua kali Mungu we, ili uone imani yangu kwako.
Yako mazingira ni kweli, kama mwaka wa 2022 tumepitia mambo ya aina mbalimbali mazito, magumu, lakini bado kuwa na Mungu ni kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Hebu jitabirie utabiri bora kwa wewe kuamua kuokoka, yani kuamua tu kuokoka, kuishi maisha masafi, kuamua kuokoka.
Umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo refu Baba, umeniacha kuona imani nilionayo kwako, umeniacha kwenye shimo nene lenye matope we.
Yani kama kuna mipango unatakiwa upange 2023, ni mpango kwa jinsi gani nitatembea kwenye njia za Mungu. Hata kama umeokoka wokovu fulani umo kanisani, sasa bado nahitaji kukaa kwenye mizani ya Mungu. Nahitaji kukaa kwenye mizani ambayo sitapeperushwa na upepo, upepo wa dhambi, upepo wa vitu vya maisha haya vinavyovutia, udanganyifu uliomo katika mali, katika vitu vya maisha haya, udanganyifu uliomo katika vitu vinavyopelekea mtu akimbizane navyo hadi amwache Mungu. Unajua, huwa hatuvikatai vitu kama vitu, huwa tunavikataa vitu kwa kuwa vitu vinaweza vikapelekea mtu akimbizane navyo hata Mungu amwache.
Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi, hata baba ondoka mwanangu, anasema naendeleza uchawi nisifike kanisa.
Na mle ndani ya vile vitu huwa kuna mauti. Nje vinavutia, nje vina mtazamo mzuri, muonekano mzuri, ndani yake kuna mauti.
Ndugu jamaa, masikofu wahubiri,
Nikwambie mtu wa Mungu, hebu jitabirie mema kwa wewe kutembea kwa njia za Mungu.
kila baya inayonikuta bado wanakuwa hawajaridhika.
Jitabirie mema. Jitabirie mema kwa wewe kutembea kwa njia za Mungu.
Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofunga maisha ama kuondoka kabisa duniani.
Huenda 2022 uliweka mipango ya kupata, kuzitafuta mali, wanazo nyingi, lakini uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alionayo.
Serikali imeniandama,
Vivyo hivyo Mungu hajawahi kuweka burudani yake, raha wala furaha wala amani yake katika mali, katika kuoa, katika kuolewa, katika chochote.
wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we. Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika paka na mwili wangu ukiwa magereza Baba.
Jaribu kuamini kwamba utapata mema ikiwa utatembea katika Mungu pekee. Utapata mema, utakuwa na hali nzuri na hisia bora. Nashindwa kueleza kwa kuwa mguso na baraka ya Mungu ni zaidi ya maneno kama haya. Maneno kama haya ni kionjo tu.
Lolungutungundekile palungalangala o tata undekile palwala we baba hey undekile witengele baba pakati pangalamu pakati pamabore pakati pandokiliki ufwane syamonjoshi babo.
Lakini mimi niseme kama mali umeijaribu na kuona imeshindwa kutokeza kile ulichotaka mwaka 2022, jaribu na upande wa Mungu. Jaribu na upande wa Mungu. Tunatumia neno huenda yatawezekana, lakini katika Mungu hata tusipokuwa na mali yanakuwa yamewezekana. Hata tusipokuwa na vitu vingi yanakuwa yamewezekana. Si katika ulimwengu wa roho, hapana, lakini fahari na badiliko tunalokuwa nalo, kila mwenye macho anakuwa ameshuhudia kile ambacho kinakuwa kimetokea. Katika Timotheo wa kwanza 6:6 nasema, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Sababu ya kukutwa na yote
Utauwa pamoja na kuridhika, sio kuridhika ukiwa Hauna chakula, utaua pamoja na kuridhika.
ni kile kitendo cha kuhubiri haki
7, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tutaridhika tukiwa na chakula na nguo. Msingi ni kuwa na chakula na nguo, tutaridhika. Baada ya hapo tutamcha Mungu. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Kukutwa na yote
Sio tu watapotea kwa maana
ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mwenye makiona,
ya kusema labda watapotea kwa maana tu labda ya kusema kuacha, watapotea kwa maana ya kusema kuacha wokovu, watapotea hata uhai wao unaweza ukapotea pia katika huko kupotea.
ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka. Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Kwa ajili hayo nimepewa kila aina ya jina baya, ukajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kupurupuruka tu.
Umejaribu fedha 2022, fedha haijaweza kufikisha kwenye fahari na baraka ya milele, baraka ya milele ya wokovu.
Tatizo, haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha
Jaribu wokovu, jaribu Mungu, jaribu maisha masafi, kuwaza sawasawa, kunena sawasawa. Naamini ni utulivu ambao utakusaidia sana.
kama wasomi.
Kuna mtu alishawahi kuifuata Biblia hii akajuta?
Wakati huu ninajua ni heri inayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukimya na unafiki wanayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika.
Hakuna. Labda kama alifuata kitu kingine, lakini Mungu waliomwendea na kumwabudu kwa kumaanisha hakuwahi kujuta.
Oh.
Mimi nikusihi mtu wa Mungu, kuna namna nyingi za utabiri utakutana nazo.
Mwanafalsafa alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza.
Utabiri ulio bora 2023.
Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya.
Jaribu kwa Mungu, na hata kama uko umeongoza sala toba, umeokoka, maanisha, hebu taka mguso wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Hebu taka kutembea kwenye njia zake, kutembea katika unyofu, katika haki, katika namna ambazo yeye ataonekana kwenye maisha yako.
Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba.
Zitake hizo. Takeni Bwana pamoja na nguvu zake, lakini vitu vingine vyote kweli hatuvikatai, lakini saa wakati wowote vinaweza vikapotea, tusiwe navyo tena.
Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana umeniandaa nami nimeandaika. Yeye wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda.
Fahari yake, uzuri wake na chochote kilichokuwa ndani yake kikapotea pamoja navyo.
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa na kila mtu hunidhihaki.
Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kwa jina la Yesu, amen.